Mwangalie kwanza. Na leo ndo kaamua kunivalia nguo yako sitaki shari. Basi kama umevaa nguo sitaki shari, mimi ndizo shari naitaka. Yaani haijaisha mpaka iishe. Afu kingine mtoto wa kike wenzako anachora kwenye madaftari ramani, wewe ramani ya Tanzania unaichora kwenye mikono, unajitambua? Wewe mwanamke wa kuishi na mwanamume wewe.
Mama, haya mambo yataisha lini? Kwa nini tusikae tu kwa amani kila siku maneno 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 maneno? Mimi naomba tukae kwa amani tu.
Amani gani unataka wewe? Wewe mlokole, msabato, wenye amani ya ulokole wa sabato. Maana wale muda wote wanamsujudia Yesu. Wewe kwa amani gani uliokuwa nayo? Kwa sababu nashuhudia mapenzi kwa mtoto wangu ndio kuwe na amani. Mwangalie kwanza na lemba lake kama uko kwenye eda vile. Mshenzi wa tabia wewe. Sasa nataka nikwambie kitu, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika uwanja wangu. Sasa hivi nikikuona na kuitilia mwizi. Labda hujanijua vizuri.
Kuna watu wana tabia za ovyo, watu oh.
Jamani, humu ndani leo hakueleweki. Maana wenzangu kila ninapowagusia swala la kutoa pesa tupike chakula, naona hamtaki. Sasa mimi nimeamua tu bora tushinde njaa.
Kitu ambacho kinauma, watu mnatoa hela alafu kuna mtu anakula tu bila kuchanga.
Gubu limemzidia anyamazi hadi.
Ni kitu ambacho kinauma sana sana.
Alafu eti pale umeanza ukalofu. Sasa unakitangola maneno kama hayo njini. Nana tu ihela humu.
Kwani mimi nimemtaja mtu hapa? Sisi nimeongea tu mtu anakula bila kuchanga. Nimemtaja mtu hapa au nimekutagi au nimekukolabo?
Tunapizungumuza hapa nji mambo ya kula nelo. Si mambo ya kusema nana natoa hela nana toi hela. Unaleta ukalofu. Nisikilize Fina. Umesikia? Swala hilo halina shida. Kama mambo ya kula nelo tu, kukana njala nelo. Wala usijali, mambo madogo. Unajua nangu nikapi kuwa Msambiji. Hivi unajua kwamba Msambiji kulikuwa na vita? Nimeikala kumapori huko sijui miezi 4 5 6 nimeikala. Nje nilikuwa sili wala nini, nangu nikawa nakumbila medi tu. Nikienda sehemu kuchota medi kukumbila, kuchota medi kukumbila, chitumbo ndi. Naikala kumapori huko. Sasa sembusi hapa tena naikala humu kwenye kumakochi. Nalola video pale. Nje nisindo mimi njaa siku moja. Hakuna shida, watu tupo tunakaza.
Haya bwana, mwenye kukaza akaze, mwenye kusikia njaa katafute chakula.
Wala usiwe na shida na mimi wewe. Mimi nje nipo ngangari. Unajua kwamba mtoto kiume kukaza. Halafu kuwa situlongi. Sasa nangu nje niko situlongi. Halafu nakaza. Haya ni mambo madogo kabisa yani.
Sawa. Wenye kukaza waache wakaze. Si wengine tusiweza kukaza tutajua tutajitafuta vipi.
Wewe. Na hivi unajua kwamba wewe mtoto wa kiume? Eh? Acha kujilegeza legeza, wewe mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nje mikazo. Napi kuhono wako wewe wala mikazo zero. Alafu tabi zako unazihenda hizi, nje kuna sehemu tu unakwenda kuhalekea wewe. Yaani unashindwa kukaza njaa leo tu kidogo tu. Ukikaa eti ndanangu na vidonda vya tumbo. Acha mambo hayo.
Basi sawa. Kila mtu atajua cha kufanya. Wenye kukaza mtakaza, wenye kutafuta chakula mtatafuta.
Tunakaza. Wala usijali mambo ya kukaza. Tunakaza. Cha kufanya hapo wewe ni wasi video, nilole hapa ukanichukulia nani? Jagi niwekee medi mule kujagi top. Nakumbila hapa. Nalola pale nasusi medi tu hapa ka. Nala hakuna shida wala nini. Mambo madogo hayo.
Haya. Wazee wa mikazo mpo?
Hakuna kitu. Kaka yako yule hakuna kitu. Mikazo mule hakuna. Mambo ndutalo na wewe ngoja tuone humu. Ndakimona nake kuja kulalala cheni hapa unalola tu. Mambo kama yale. Mikazo zilo yule.
Sina mimi, hakuna shida. Tena hapa ni wasi video kama nilivyosema. Nilole video, nikumbile medi. Nangu zina shida, napa muzika hapa. Mambo madogo ya nelo tu haya. Wewe usijali.
JM.
Mapenzi yatakuua, yatakukili. Bora utafute pesa, watajishaua, ukazipata ni michungu michungu Yesu wangu, na ungeniumiza ungekiona. Kenge.
Maganga, naomba uniache na stress zangu. Nisije nikakuumiza mimi sasa hivi.
Hizo stress zako zichukue, peleka kwa Chite. Yaani wewe kazi yako kila siku unamlilia Chite. Kila siku unamlilia. Kwanza wewe Chite mwenyewe anatafutwa na msyuka. Wewe unalia li mwanaume. Likula kula.
Sasa si bora hata huyo Chite anajitambua kuliko wewe mlevi wa kutupwa. Kila siku unajikojolea hapa tu.
Unasemaje? What? Kwa mimi kazi yangu umeamua sasa uniambie mimi na kikojozi sio? Muangalie sura kama kisigino cha chabe na dudu ukwe. Muda wote linalilia mapenzi, linalilia.
Maganga, nitakuumiza. Nitakuumiza Maganga. Sasa wewe endelea kunichokonoa chokonoa na kuambia hivi, na leo hauli chakula, labda sio mimi.
Wewe mbwa. Wewe. Hapo kwenye kula hapo, hapo sio. Ninyime vyote sio chakula. Kenge wewe. Mweupe kaa yai. Nakupata huko huko.
Mama, hii nini sasa? Ni vitu gani hivi mama unanifanyia? Kwa nini unapenda kunifanyia hivi? Kwa nini unaninyanyasa mama? Wewe umenikataza hawa asije hapa nyumbani. Sawa. Amekuja tumeishia kule njiani, nimemwacha kule njiani. Wewe tena umeenda kule kule unaenda unamwambia maneno mabaya. Hivi mamangu nini sasa? Kwa nini unaninyima amani kwenye ndoa yangu? Hivi unavyojua kwamba ukimnyima amani yao, hujui kama ndo unaninyima na mimi amani? Yule ni mke wangu mama. Yaani kana kwamba wakati naoa kama sijakushirikisha vile. Eh? Unanikosea mamangu bwana.
Umemaliza?
Sio umemaliza mama, mimi sijapenda. Mambo gani haya tunafanyiana?
Maanake naona unaimba taarabu kama Isha Mashauzi, kama Khadija Kopa, mtoto wa kiume unatadhalika kama ufuta. Vipi? Haya, na kingine cha kusema, oh mama, wakati naenda kuoa nimekushirikisha, ulivyoenda kumtongoza ulinishirikisha. Kama mama leo mimi naenda kumtongoza hawa. Kwanza tuachane na hayo. Naenda kujaza gesi. Naomba 2000 tukanunue viungo.
Ona sasa mama, wewe mwenyewe unajua kabisa hali yangu. Mimi sina hela. Mimi ningekuwa nao ningekupa tu mamangu. Kwani mbona kama nikiwaga nao mimi fresh tu.
Hali yako. Hali yako wewe vipi, una mimba? Labda unasubiria siku za kwenda kuzaa au kitu gani? Maana hiyo kauli kuna mama, unajua hali yangu, mimi najua hali mbaya kwa mjamzito, anasubiria siku ya kwenda kuzaa. Ni mimi nimeongea nataka 2000. Sasa 2000 na hali yako inahusiana nini labda? Hivyo mtoto wa kiume nitakulisha mpaka lini? Tambua wewe mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Alafu mtoto wa kiume tambua, kuna jela, kuna gesti. Na kingine mimi sifugi panya kwenye debe la unga. Nimekwambia nahitaji 2000 tuongezee viungo. Mimi naenda kujaza gesi. Sasa hakikisha unapata shilingi 2000. Upate usipate. Nataka nikute 2000 tukanunue viungo. La sivyo utakula jeuri yako.
Mtu anajua kabisa hali yangu, mimi sina hela sasa hizi. Sasa mimi hapa nafanya nini?
Inalia hiyo.
Inalia kama nini ile? Inaitwaje?
Ile nilikakumbila siku lile. Yes, pesusi.
Pesusi.
Alafu zinanoga hizo.
Sana.
Eti mjomba. Kwani huku nangu nji nikihenda kuchakua kaloso kule nikaleta huku kuja kuuza nitapata wateja eh?
Sasa hapo labda upange meeting na waziri wa biashara. Anaweza kukusaidia kutafuta masoko ya wateja wa korosho.
Kumbe nikifanya hivyo naweza kuuza huku nikapata hela. Kwa sababu unajua nini? Yaani kule nangu nilikitoka kule chikuna kaloso hivi, kaloso zangu. Sasa nje nikitaka mteja niuze nipate hela. Umuone? Nikipata hela njomba nikiuza. Tutatumia ndani humo, kila mtu nampa hela tu, yani tunatumia wote. Hakuna mambo ya choyo wala nini. Hatunyimani. Kwa sababu nitakavyokuwa nimepata hela, senje unajua kwamba hela
Gubu limemzidia. Wanamwita mdomo
Wewe uliongea hapa sijui umekaa polini sana huko. Umeshakaza polini huko ujala miezi mitatu miezi minne. Sambusa za 100 100 zinataka zikutoe roho. Unaanza kujibrand hela za korosho hela za nini? Kama una hela usingepanda basi wewe. Usingekuja na gari la Dangote.
Gubu limemzidia.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Kama una hela ukanunue sambusa. Unaanza kunipanga na mimi mtoto mdogo sijui mtwala una korosho, sijui tutapata hela, tutatumia nyingi, tutatumia wote. Mimi sio chizi kama wewe. Wewe ulikula juzi Pepsi yako ulikunywa hapa sijui mpaka ulikula, ulikunywa Pepsi yako hapa. Unanikumbuka? Mla mla ulamba mfilimba ulembe 4 5 hapa. Chewaso sio.
Unaona mzee tunavyojua kupika, harage limetulia. Ya mafuta utasema la nazi.
Mungu kakujalia mamangu, unajua kupika hatari. Sema tu na mkono wa chumvi.
Wewe mbona umeshindwa kupika hata kutia hiyo chumvi? Pumbavu, nitakutilisha sasa hivi. Hey, na jamani.
Najiuliza sijui ni kweke fungu gani.
Yaani kunaongesha ongesha kote kuna kwa sababu ya nyama hii. Jiangalie kwanza. Uloo tu. Mitoto sasa hivi sijui ikoje. Jiangalia mishavu yake kako na godoro vile. Yaani umekaa kila puli puli kwa sababu ya hii nyama. Una mimba changa wewe. Mtoto sasa hivi adabu hata hamna, ndio maana muolewi. Baadaye mnasema mna gundu, kumbe mnataka nyinyi wenyewe. Sisi enzi zetu huli nyama mpaka mkubwa akugaie. Lione kwanza, alafu naongea nimekaa kimya kaa dudu.
Sasa mama, mimi ni zile nyama, sisi tumenunua kwa ajili ya nini?
Kimya wewe mpumbavu. Yaani mtoto sasa hivi kama mmeshushwa vile hamna hata adabu.
Sasa mama, enzi hizo si enzi zenu nyie za zamani. Sasa hivi ni hali ya utandawazi.
Nyamaza. Kama umeona kula nyama tu, mbona mboga nyingine hujala? Kuaga na mikazo mtoto wa kike wewe. Liangalie kwanza.
Ah, basi kula mwenyewe miugali yako.
Eh, nakula tena, nenda ndio nakula. Unatafuta mwenyewe hapo bado unaletea upumbavu hapa. Sasa nakula vipi unao ujuaje? Eh. Nenda bwana wewe, nenda kwa nataka hivyo hivyo.
Hata sifui. Yaani mimi kuchafuka na kukunguta tu. Yaani natoa vumbi tu. Hakuna cha kukufua. Nikufue kwani we nani? Yaani mimi boksa zangu yaani chafu yaani nikiirusha hivi boksa yangu inasimama.
Maganga,
Nini?
unajiandaa unaenda wapi?
Najiandaa naenda kwenye mihangaiko.
Mdogo wangu, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani? Kitu gani nikusaidie? Mimi ni shirika la msaada. Huwezi ukaniagiza kienyeji yenyeji. Who are you? Wewe si ni mjeuri, unajifanya unachopoka chopoka tu. Siwezi huo pumbavu.
Lakini Maganga, yale si yalishapita.
Yalipita, ameimba Diamond hiyo.
Naomba nikuagizie kwa Chite.
Hili litoto huyu mzee kipindi analizaa hili walikuwa gestini. Mbona hili toto hili mambo ya kimalaya sana hili. Yaani wewe umechukuliwa kule umeletwa hapa nia na mazumuni usionane na Site. Eti Site. Chite. Sasa hivi unataka uonane Chite. Unawashwa. Unawashwa. Kama unawashwa si useme.
Nenda tu mara moja, ukirudi nitakupa zawadi.
Siwezi kwenda kienyeji yenyeji mimi. Unafikiri mimi ni hao uliowazoea nao mwanaume wako mfupi kaa simu tenki? Siwezi kwenda. Nishawishi. Ukinishawishi kidogo nitashawishika.
Maganga, mbona vitu vyangu nakulaga vingi tu? Basi nielewe na wewe.
Sitaki. Na nitamwambia mzee kwamba wewe bado Chite unamtaka.
Sasa kwa nini hujamwambia mzee? Kwani wewe kitu ulichonifanyia mimi nimemwambia mzee? Basi acha hizo na wewe. Basi ngoja ni.
Unafikiri mimi na mimi naondoka.
Shika, shika, shika.
Namtishia nyau. Hapa mimi. Niazime mate yako ni hesabu. Au kumbe buku. Ehe, hapa sasa Mheshimiwa Spika, tuzungumze kispika spika. Haya.
Asa sikia. Nenda pale nyumbani kwao, kamwambie namuita na mazungumzo naye.
Haya, hamna shida.
Maganga, kwani usiache pombe mdogo wangu?
Sasa mdogo wangu hawa niache pombe namwachia nani? Yaani ndio shida inapoanza. Pombe sawa nitaacha, je, naziacha mikono salama? Siwezi kuacha.
Hebu acha hizo basi. Hivi unajua ni kijana mzuri sana. Unajua ukiacha pombe utakuwa kijana fulani hivi smart, afu utapata mwanamke mzuri. Yaani jitahidi basi uache hizo pombe zako.
Hapo kwenye wanawake ndo umefeli. Mi dada yangu mimi usichokijua, mi ni mwenyekiti wa wapiga bakali nondo Mwamnyeto Tanzania Chaputa, wazee wa kupanda mnazi na mkono mmoja, mi ndo msemaji wao. Kwa hiyo sasa sitaki nikisaliti chama, ndo maana sitaki wanawake.